Uchukuzi, Mheshimiwa Stella Simon Fiyao, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Naomba swali langu namba 10 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uchukuzi, Mheshimiwa David Kihenzile, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Stella Simon Fiyao, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA inaendelea na taratibu za utoaji ardhi katika eneo lililotengwa na Halmashauri ya Wilaya Tunduma la takribani ekari 1600 kwa ajili ya ujenzi wa bandari kavu. Aidha, taratibu za utoaji ardhi zinatarajiwa kukamilika mwezi Juni 2024 na pindi zitakapokamilika taratibu za ulipaji fidia tunatarajia kufanyika katika mwaka wa fedha 2024/2025. Pamoja na hayo, ujenzi wa bandari kavu utaanza baada ya kufanya usanifu wa miundombinu ya bandari pamoja na taratibu za ununuzi wa mkandarasi atakayetekeleza ujenzi huo.
Mheshimiwa Stella Fiyao, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini na maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Swali langu la kwanza, kwa kuwa nchi iko katika ushindani wa kibiashara baina ya mataifa mengine, je, serikali haioni umuhimu wa kuharakisha mchakato? Swali langu namba 2, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kutokana na changamoto kubwa ya msongamano wa malori ndani ya mpaka wa mji wa Tunduma ambayo yanavuka mpaka, ninataka kujua hatua zilizofikiwa mpaka sasa katika kujenga kituo cha maegesho cha muda ili kuepusha changamoto ya mrundikano wa magari makubwa. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Stella Fiyao kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza kuhusu kuharakisha mchakato, serikali inaendelea kufanya kazi hiyo ya kuharakisha na kama nilivyosema bila kuathiri taratibu ambazo zimewekwa, ikiwa ni pamoja na kufanya huo uthamini na baadaye kulipa fidia katika mwaka wa fedha ambao tunafuatia kama nilivyosema. Lakini pia kuhusiana na kuondoa msongamano, hii imekuwa ni changamoto kubwa na ndio maana serikali imefanya mambo mawili makubwa kwa sasa kama unavyofahamu. La kwanza, tayari tumekwisha kaa nchi mbili kati ya Zambia pamoja na Tanzania, na hii ilikuwa ni maamuzi yaliyofikiwa na viongozi wakuu wa nchi kupitia ziara ya rais wetu alipokwenda Zambia, ili tuondoe vikwazo vyote vilivyopo mpakani. Tunaamini suluhu hii ni ya kudumu zaidi, pengine kuweka kipande pembeni pale Tunduma. Lakini pia serikali inaendelea na mchakato mkubwa wa kuboresha reli yetu hii yote ili mzigo mkubwa zaidi uweze kubebwa kupitia reli ya Tazara kutoka Tanzania mpaka Piriposhi Zambia.
Ni lini serikali itakamilisha zahanati ya kijiji cha Ilulu kilichopo kata Isongole wilayani Ileje ili wananchi waweze kupata huduma?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali ishaelekeza wakurugenzi kuweka kipaumbele cha ukamilishaji wa miundombinu ya huduma za jamii vikiwemo vituo vya afya na zahanati kama kipaumbele kwenye bajeti zao. Na katika bajeti ya mwaka huu 24/25 wameelekezwa kutenga fedha kwa ajili ya kukamilisha maboma. Kwa naomba nichukue hoja ya Mheshimiwa mbunge, tutafuatilia kupitia mapato ya ndani ya halmashauri, lakini pia katika zile fedha za maboma matatu kila jimbo, kila halmashauri, tutahakikisha fedha hiyo inakwenda pale kwa ajili ya ukamilishaji.
Mheshimiwa Dr. Tea Ntara.